Kura ya President Ruto akitengeneza barabara, na mimi kama gavana nitakuwa ninatengeneza maji. Ruto akileta stima, mimi kama gavana nitakuwa natengeneza mambo ya bursaries, watoto wetu wawe na free access to education. Vijana we, wakati Ruto atakuwa anajenga hapa stadium, mimi kazi yangu itakuwa kunyorosha mambo ya ukulima na dairy farming. We want to go back to the old Lugari in the scheme. Thank you very much. Sasa Mheshimiwa Stephen.
Wana Sango amjambo. Sango mlembe. Mlembe swa. Mlembe te. Mlembe mia. Ndale kimilembe kya hasola, kimilembe kya hasola, the chief hasola, the chief hasola Mukhwasi. Mukhwasi. Karibu. Tumekaribisha shemeji yetu hapa. Hapa Sango ndio kituo ya Likuyani inaanzia. Na kura zote za hapa Sango ni za wapi? Zote ni za wapi? Hasola. Kura zote ni za Hasola. Hii Sango Market. Hii Sango Market iko na wamama Hasola. Hata ukiona wamama waona vile wametandika pale, hawana vibanda. Hii mvua ikikuja inaonyeshea, jua ikikuja inawachoma, si ndio? Alafu iko na hii vijana yetu mahasola pia, hawa bodaboda, hawa wanafanya biashara ndogo ndogo. Hata ukiona pale kuna kibanda ya kijana pale, ile ya hasola mwenyewe, si ndio? Tuambie chifu hasola awasalamie, si amekuja na yeye ndio mdozi wa mahasola, si ndio? Mnasema, hebu nione kama mnataka chifu hasola awasalamie. Bas, chifu hasola mwenyewe anajua. Mimi naitwa Steven Kisaka, naomba kiti ya ubunge ya Likuyani. Asanteni.
Haya, Ruto, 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 sawa sawa. Wabandu basango mulembe, mulembe swa mwasangalo mukeni sanaomolenda barora Ruto saluyi sina. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote kwa sababu 2017 mlinipigia kura nikakuwa namba 3 kwa wanaume 14. Na niliporudi kuwauliza mkasema nilikuwa sawa, lakini shida ilikuwa ule mtu nilikuwa natembea naye wa vitendawili. Si mliniambia hivyo? Mliniambia hivyo? Nikawauliza nikuje na nani, mkaniambia tafuta hasola. Mumeona hasola? Mtapigia hasola. Sasa nataka tushikane na Mheshimiwa William Ruto kwa mambo ya bottom up, na yeye amefanya mambo mengi hapa. Yeye mwenyewe amehesabu, na hata kupitia kwa mama Your Excellency, mama pia amefanya mambo mengi. Kuna boys umuhimu, mambo ya masomo na vitabu mwabone kumakono kwewe. Ita 2022 mlandira. Mlandira mbo mbunge. Mlamba chikura. Mwa chikura mwamino. Asante, wala babariki.
Watu wa Likuyani, harambee! Harambee! Kwanza mimi nimekuja katika hii barabara. Nimeona hii barabara ni mbaya sana. Wewe gavana Oparanya umeshindwa kutengeneza hii barabara, usionekane hapa ukiuza ule mtu yako ya vitendawili. Kwa sababu kipofu asaidii kipofu mwenzake kuvuka barabara. Si ndio? Mtu ameshindwa kuunda barabara, atakuja kuonyesha barabara ya mtu ya kuchagua kuwa rais kweli? Akikuja hapa mtamkaribisha? Kura yote ni ya nani? Kura yote ni ya nani? Mimi nikisema chenye nasema, mnasema tawe. Mnasema nini? Mambo ya ODM, mambo ya Oparanya, mambo ya vitendawili, mambo ya nyefu nyefu. Kama kwa kema asinde, basi watu wa Likuyani wamesema yule mtu maneno yake ya kwisha, si ndio? Harambee! Harambee!
Nilimuuliza Raila Odinga, rafiki zako hakina nani? Mbele yake waganga wengi, nyuma yake umasikini tupu, Wakenya wote wamekasirika. Mungu awabariki sana.
Harambee! Nenya mwekese Ruto bulyamisi omukhasi anano. Harambee! Harambee! Ruto huyu ni mwanaume, amepikwa na watu wote Kenya hii, maprincipal wote wakipika, wanakipika, wanapika, wanapika Ruto peke yake. Ukiona mtu anapikwa hivyo, sindu abo silimo. Efefe kwenyanga bandu ba Bungoma, bandu ba Kakamega, bandu ba Busia, Vihiga, first tunataka tusimame nyuma ya William Ruto, na hakuna kupiga kura ya vyama.